Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 23, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema polisi kumwekea ulinzi mwanafunzi aliyenajisiwa na baba yake miaka 3. Polisi kumwekea ulinzi mwanafunzi aliyenajisiwa na baba yake miaka 3. Lakini SMZ yabuni mbinu mpya kuvutia watalii misimu yote. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. WHO yatoa maagizo 6 kwa Israel. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye habari picha ikionekana kuna mikataba ikisainiwa, na habari inasema hatimaye serikali na DP World watia saini mikataba uendeshaji bandari kwa miaka 30, ajira za wazawa, mgawanyo wa mapato. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema kilichombeba Makonda uteuzi CCM. Hiyo ni habari kubwa, anasema kilichombeba Makonda uteuzi CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti ya Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi inaanza na habari inayosema Mbowe, lengo letu kuamsha watu kwa ajili ya maendeleo. Huyo ni Mbowe asema lengo letu ni kuamsha watu kwa ajili ya maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, huku mwongozo waja kupima saratani matiti shingo ya kizazi kwa wote. Hiyo ni habari kubwa inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari kubwa inasema yametimia baada ya mjadala mrefu juu ya aina ya ushirikiano, hatimaye mikataba ya uendeleshaji wa Gatin namba 4 hadi namba 7 ya bandari Dar es Salaam yasainiwa. TPA na DP World waeleza kilichomo, wadau waichambua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ACT CCM wachuana Mtambwe. ACT na CCM wachuana Mtambwe. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, huku Makonda arejea ulingoni kivingine. Huyo ni Paul Makonda baada ya kusimama kwa muda mrefu katika ulimwengu wa siasa, sasa arejea kivingine. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara, na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa mbele wa Makuu inavyoleta mageuzi kwa wakulima, ikiwa ni chama cha Wamaku inavyoleta mageuzi chama inaleta mageuzi kwa wakulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini program ya AWE mwanga mpya kwa wanawake wajasiriamali mkoani Mara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema mpango ujenzi wa uwanja wa ndege Mugumu wa kwama kwa miaka 18, shilingi zaidi ya bilioni 1 zishatumika kwenye mpango huo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia, mikataba ya yetu ya DP World imezingatia maoni ya Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini kuna habari iliyotamba ni uteuzi wa Makonda, ndio habari iliyoshika vichwa vingi vya habari kwenye magazeti nchini Tanzania. Ni uteuzi wa Makonda, ni katibu mkuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi na uenezi. Huyo ni Paul Makonda. Lakini milioni 350 za waingiza matatani watumishi wa serikali Bunda. Milioni 350 za waingiza matatani watumishi wa serikali Bunda. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe linaanza na habari inayosema bandari kujifunza utafiti uvunaji madini yanayopatikana nchini ya sakafu ya bahari kuu. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini polisi watakiwa kuimarisha malezi ya familia zao. Polisi watakiwa kuimarisha malezi ya familia zao. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Uteuzi wa Makonda wa wakuna jumuiya ya wafanyabiashara na wamachinga. Uteuzi wa Makonda wa wakuna jumuiya ya wafanyabiashara na wamachinga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Wasema ni mpenzi cha wanyonge, wasisitiza Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa imara. Hiyo ni habari kuu inaendelea ukurasa wa 3. Lakini mkataba wa DP World na bandari ya Dar es Salaam ukomo miaka 30. Sasa ni mkataba wa DP World pamoja na bandari ya Dar es Salaam ukomo ni miaka 30. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo nalo kwenye habari kurasa mbele linaandika Samia mgeni rasmi miaka 50 ya uhuru Zambia.
Samia mgeni rasmi miaka 50 ya uhuru Zambia. Mjema ateuliwa mshauri wa rais Makonda mrithi. Baada ya kutoka Mjema sasa ameingia ni Paul Makonda. Lakini uwekezaji bandari da, Dr. Samia umezingatia masharti mapana ya nchi. Dr. Samia umezingatia maslahi mapana ya nchi. Serikali ya pambana kukwamua malori DRC. Serikali ya pambana kukwamua malori DRC. Walohama Ngorongoro washukuru. Walohama Ngorongoro washukuru. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo linaandika Mwamba Jemedari Makonda tumaini jipya CCM. Mwamba Jemedari Makonda tumaini jipya CCM. Ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 mnaotambulika kwa machachari wake katika kuhamasisha umma. Wananchi wanyonge Dar es Salaam watoa ushuhuda wa uchapaji kazi wake, wasema CCM imelamba dume mapambano ya siasa za nje. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bandari mkataba bandari kudumu kwa miaka 30, serikali kuvuna 60% ya mapato. NEMC ya ng'ara maonesho ya Dubai Export. NEMC ya ng'ara maonesho ya Dubai Export. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini TARURA kung'arisha mji wa Mafia. Hiyo ni habari inasema TARURA kung'arisha mji wa Mafia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Wafungua jumla ya barabara 10 urefu wa kilomita 34.6 na kuwezesha wananchi kufika maeneo yasiyofikika. Au ni TARURA huko Mafia waing'arisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaandika NEMC yatoa elimu mazingira kimataifa. NEMC yatoa elimu mazingira kimataifa. Mjema ateuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake makundi maalum. Huyu ni Mjema ateuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake makundi maalum. Maliasili na utalii utekelezaji agizo la rais. Maliasili na utalii utekelezaji wa maagizo la rais. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema DP World miaka 30 bandari ya Dar es Salaam. Rais Dr. Samia asema maoni ya wadau wote yamezingatiwa katika utekelezaji wa mkataba. Mkataba huo hautahusishwa kila baada ya miaka 5 huku serikali ikipata 60% ya mapato ya bandari. Mapato kuongezeka kutoka shilingi trilioni 7.8 mwaka 2021-22 hadi shilingi trilioni 26.7 mwaka 2032-33. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini ujio wa Paulo Makonda CCM kutikisa uchaguzi 2024-2025. Ujio wa Paulo Makonda CCM kutikisa uchaguzi 2024-2025. Rais Samia apongezwa kwa kuendelea kuleta mabadiliko chamani. Hiyo ni habari inaendelea kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana kuangazia kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania. Sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Sauti ya Mara ambalo linaanza na habari inayosema Prison na JKT hakuna mbabe. Prison na JKT hakuna mbabe. Hivyo ni vita vya NBCPremierLeague, Prison na JKT hakuna mbabe. Lakini kimataifa, mshambuliaji wa Everton anukia ofa nono Saudia. Mshambuliaji wa kimataifa Everton anukia ofa nono Saudia. Hivi ni vita vya Arabu katika ligi ya Uarabuni. Sasa Saudia kumwinia mshambuliaji wa Everton. Lakini bado kuna habari inayosema mlinzi wa Argentina kulala kuila Atletico Madrid. Mlinzi wa Argentina kuingia Atletico Madrid. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini tukiachana gazeti ya Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu. Kwenye michezo linasema tuko tayari, Yanga dhidi ya Azam leo. Hapa ikionyesha kikosi cha Young Africans kikiwa kinafanya mazoezi na kinasema tuko tayari dhidi ya Azam leo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kimataifa, Lewin kupewa ofa nono klabu ya Saudi Arabia. Lewin kupewa ofa nono na klabu ya Saudi Arabia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini bado kuna habari inayosema Liverpool kumnunua Jamal Musiala. Hiyo ni bado kimataifa, Liverpool kumnunua Jamal Musiala. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga Azam FC ni vita kileleni ligi kuu leo.
Yanga Azam ni vita ya kileleni ligi kuu leo, makocha wote wafunguka huku kila mmoja akiweka matumaini ya ushindi. Lakini kuna habari inayosema Simba Al Ahly hawataamini, au ni Simba wasema Al Ahly hawataamini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika ni udambwidambwi. Huku ni Azam, huku ni Young Africans, huku ni Aziz Ki na huku ni Faisal Salum. Lakini kazi atia kichwa maji kabla ya kunyolewa. Kazi atia kichwa maji kabla ya kunyolewa. Sare za tawala ligi kuu. TP Mazembe amkanda Esperance 1-0 kwa Mkapa. TP Mazembe amkanda Esperance 1-0 kwa Mkapa. Lakini serikali ya wataka wanawake kwenye michezo. Serikali yataka wanawake kwenye michezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika kazi ya Itema Namungo. Kazi ya Itema Namungo, sare za tawala mechi ya ligi kuu Mbeya na Tabora. Sare za tawala mechi ya ligi kuu leo Mbeya na Tabora. Erik ten Hag aweka wazi makubaliano yake na Man United. Hiyo ni habari ya mchezo wa kimataifa. Ni Erik ten Hag, kocha wa Manchester United, aweka wazi makubaliano yake na Manchester United. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Machinga na lenyewe linaanza na habari kwenye kurasa za michezo unaosema kocha Cedric Kaze ya bwaga manyanga kuifundisha Namungo. Kocha Cedric Kaze ya bwaga manyanga kuifundisha Namungo. Mzizima Dabi kutimua vumbi leo kwa Mkapa. Mzizima Dabi kutimua vumbi leo kwa Mkapa. Kocha Yanga awaalika mashabiki kujaza uwanja. Hii ni Mzizima Dabi, huku ni Young Africans, huku ni Azam FC. TP Mazembe ya ilaza Esperance Tunisia 1-0 kwa Mkapa. Ni TP Mazembe baada ya kutumia vizuri uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa kumchapa Esperance de Tunisia goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikiaji mwema na kwaherini asubuhi.